Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, tukufu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi hiki adhimu, Ijue Afya Yako, na leo tutaelezea al-a'radhu fil yaqdha, zile dalili ambazo zinaweza kumtokea mtu anapokuwa hajalala na ikaonyesha kuwa imma ana masu shayatin, ana miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani yawezekana akawa ana masu sihiri, ana miguso ya kichawi. Na mwisho kabisa tutatoa ufumbuzi wake kwa wale wenye dalili hizi. Tukianza na dalili ya kwanza, as-sudau daimu. Mtu yawezekana akawa na maradhi ya kichwa, yaani maradhi haya ni yenye kudumu siku zote, yeye ni mgonjwa wa kichwa, kichwa kinamuuma sana. Bishartin alla yakuna sababuhu maradan fil aini, lakini kwa sharti maumivu hayo ya kichwa sababu yake isiwe ni maradhi ya macho. Kuna mtu anaweza akawa na maumivu ya kichwa kwa sababu ana tatizo la macho. Basi ikiwa wewe huna tatizo la macho, lakini una tatizo la kuumwa kichwa muda wote, basi jua kwamba wewe imma una masu shaitani, una mguso wa shaitani wa kijini, na kama si mguso wa shaitani wa kijini, wewe umerogwa. Alimuradi tu usio na tatizo la macho. Maanake ukiwa na tatizo la macho, wakati mwingine kichwa lazima kifanye nini? Kiume. Lakini pia usiwe na tatizo la masikio, kwa sababu ukiwa una tatizo la masikio, masikio pia yanaweza kusababisha maumivu ya kichwa. Pia hata maumivu ya pua yanaweza kusababisha maumivu ya kichwa. Au yawezekana wewe unaumwa na jino, jino pia linaweza likasababisha maumivu ya kichwa. Usiwe na tatizo la tumbo, ule mvuke ulioko tumboni ukipanda juu unaweza ukasababisha maumivu ya kichwa. Kwa hiyo kama hauna tatizo la macho, tatizo la masikio, pua, meno, huna tatizo la kuumwa tumbo, ikiwa wewe unaumwa kichwa kila siku, muda wote wewe una maumivu ya kichwa, jua wewe una mguso wa shetani wa kijini na au umerogwa. Tafadhali sana uwasiliane na sisi, tutakusaidia kwa sababu tunayo tiba ambayo ni mujarab. Hilo ni la kwanza ambalo nilipenda nilieleze miongoni mwa dalili anazoweza kuziona mtu akiwa hajalala na zikaonyesha kwamba ana shaitani wa kijini au amerogwa. Dalili ya pili, asududu. Asududu ni kupata vipingamizi. Wa huwa sududu an dhikrillahi, nako ni kupata vipingamizi kunako kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anis salati, na kupata vipingamizi kunako kuswali. Wa ani taati kulliha, na kupata vipingamizi kunako kufanya mambo yote ya taa. Yaani kuna mtu ule akiingia kwenye dhikri tu anapatwa na uvivu, anapatwa na usingizi, inamwijia ile hali ya kukata tamaa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni dalili kwamba wewe unachezewa na shaitani au ni dalili kwamba wewe una mguso wa kichawi. Kuna mwingine ukifika ule wakati wa sala ndio anapata usingizi sana, anakuwa mzembe, lakini ukimalizika ule wakati wa swala nguvu inarejea, usingizi unapotea. Dalili kwamba wewe unachezewa na shaitani wa kijini, na kama si shaitani wa kijini wewe utakuwa umerogwa. Lakini kufelifeli kunako kuyaendea mambo ya taa, yaani mambo ya kumtii Allah, wewe unakuwa ni mzembe, mvivu, nafsi inakuwa nzito.
Hii ni dalili ya kwamba wewe umefanyiwa sihiri au una mguso wa kishaitani. Lakini dalili ya tatu, alkhumulu walkaslu, uvivu na uzembe. Yaani ukishajiona wewe ni mvivu mvivu, ni mzembe mzembe, tayari umerogwa wewe. Unafika ule wakati wa kwenda kwenye kazi, wewe ni mvivu, ni mzembe. Ukifika kazini unatamani kurudi nyumbani. Wewe umefanyiwa sihiri, na kama sio sihiri basi una miguso ya kishaitani. Lakini dalili ya nne as-sar'u. Nini maana ya as-sar'u? Na hapa nataka nifafanue kidogo. Kuna jini anayeitwa sari'u. Huyu jini anayeitwa sari'u akikuvaa wewe anakuangusha, yaani unaanguka kama vile mtu aliyepandwa na kifafa. Wewe unakuwa una yule jini anaitwa as-sari'u. Na jini huyu akikuvaa haingii peke yake, bali anaingia na uchawi, anaanza kuutumikisha uchawi katika mwili wako. Sasa tunaposema as-sar'u, maana yake hiya ma tusamma bitashannujati al-asabia, ni lile tatizo la mtu pindi linapomsibu viungo vyake vinakakamaa, viungo vyake vina vibrate, yaani ni kama vile mtu mwenye maradhi ya kifafa. Wakati mwingine sio kifafa cha kibaiolojia kwamba labda kwenye ubongo kumetokea infection fulani, wakati mwingine ni shaitani wa kijini ndio anakwenda kukusababishia tashannujati al-asabia, tupatupa miguu, mwili una vibrate, unatetemeka hivi, unatoa povu jingi, kumbe ni shetani anayeitwa asari'u. Na tulieleza kule mwanzo kule tukaeleza kwamba indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi alinsiyi yatawajahu mubasharatan ila almukh, jini akimvaa mwanadamu, cha kwanza huwa anaenda kwenye ubongo, na huko ndiko matatizo yanakuanzia ya kifafa, kifafa cha majini, kifafa cha uchawi. Kwa hiyo akishafika kwenye ubongo anadistabu ubongo, anakuangusha wewe, mfano wa yule anayeanguka kifafa. Tutakuja kueleza solution juu ya hili tatizo, watu wafanye nini. Zipo solution. Mwenyezi Mungu haweki tatizo halafu asiliwekee ufumbuzi. Kila tatizo lina ufumbuzi. Lakini dalili nyingine, alamun fi udhwi min al-a'dha, ni kupatwa na maumivu katika kiungo miongoni mwa viungo vya mwili, kiasi kwamba unakwenda hospitali unafanyiwa check up, madaktari wanakuambia hatuoni tatizo, lakini wewe una maumivu katika kiungo miongoni mwa viungo vya mwili. Hili pia ni tatizo. Kwa hiyo tutaonyesha utafanya nini, dawa za kunywa pamoja na za kuchua kwa ajili ya kuondosha maumivu hayo. Kabla sijatoka hapa studio, tuangalie anwaul masi, aina sasa za miguso ya kichawi, miguso ya kishaitani. Miguso ya kichawi na miguso ya kishaitani ina aina zake na ni muhimu sana kuzijua wewe. Ukiona una moja katika hizo, haraka sana wasiliana na sisi, tutakusaidia. Tumewasaidia wengi na kazi zetu tunazifanya kwa uadilifu mkubwa. Sisi sio matapeli, tunafanya kwa uadilifu mkubwa kabisa, na walillahi alhamdu, kila tunayemsaidia anapona, matatizo yake yanaondoka. Aina za miguso. Aina ya kwanza ni ule mguso unaoitwa masun kulliyu. Nini maana ya masun kulliyu? Wa huwa an yamussa aljinnu aljasada kullahu, nacho ni kile kitendo cha jini anapomvaa mwanadamu kisha akausababishia mwili wake madhara. Yaani jini anapomvaa mwanadamu akausababishia mwili wake wote madhara. Hii inaitwa masun alkulli. Sasa ukimuuliza mwenye tatizo kama hili unaumwa nini, anakuambia mimi ninaumwa mwili mzima. Sasa hii inaitwa masun kulli. Kaman tahaddatha lahu tashannujati asabia, kama yule mtu ambaye jini kamvaa akamsababishia kule kukakamaa kwa viungo. Hii pia inaitwa ni masun kulliyu, maumivu ya mwili mzima, hakuna sehemu hata moja wewe unayohisi kuwa ni nzima. Hii moja kwa moja ni masun kulliyu. Lakini aina ya pili masun juz'iyu. Nini maana ya masun juz'iyu?
Wa huwa an yamsika udhwan wahida, nacho ni kile kitendo cha jini kumvaa mwanadamu kisha akakishika yule jini kiungo kimoja cha mwanadamu na kukisababishia madhara, kadhirai, kama vile anaweza akasababisha madhara kwenye mkono au rijili au kwenye mguu au lisani au kwenye ulimi, mtu akawa hawezi kusema. Hii inaitwa masun juz'iyu. Lakini anaweza kusababisha hata macho yasione, anaweza kusababisha hata masikio yasisikie. Hii inaitwa masun juz'iyu. Lakini tatu, kuna kitu kinachoitwa masun daimu. Masun daimu ni nini? Wa huwa an yastamira aljinnu fi jasadihi muddatan tawila, nako ni jini kumvaa mwanadamu akaendelea kuwepo katika mwili wake kwa muda mrefu, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni yule jini yuko kwenye mwili tu. Hii inaitwa ni masun daimu, ni mguso wa kishetani ambao umemsibu mwanadamu na anakuwa kwenye hali hiyo kwa muda wote. Lakini pia kuna masun taifun, wa huwa la yastaghriku akthara min daqaik, mguso huu hauwezi kuchukua zaidi ya madakika. Yawezekana kweli jini akakuvaa, lakini hachukui zaidi ya madakika. Kalkawabisi, kama vile mtu kuvaliwa na jinamizi. Jinamizi halikai muda wote, litakuvaa tu wewe, utaparangana, utapigana, utapambana, nguvu zimekuishia, lakini baadaye yule jini wa jinamizi anakuacha. Unashtuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Sasa hii itakuja kukusababishia madhara makubwa sana katika afya yako na maisha yako kwa ujumla. Ndugu mtazamaji, una moja miongoni mwa haya niliyoyataja, kuanzia zile dalili unazoziona ukiwa hujalala na hizi aina za miguso ya kishaitani. Tumekuandalia kitu kimoja mujarabu sana. Haya ni mafuta yanaitwa Zinguo Oili. Ni mujarab sana kuondosha matatizo kama haya. Lakini pia mafuta haya yanaambatana na dawa hii inaitwa The Ship of Desert. Hili ni fusho, ni muhimu sana kupata kwa ajili ya kuondosha matatizo haya. Fusho unatumia kujifukiza we mwenyewe, kufukiza ile sehemu unayolala, kufukiza nyumba yako. Mafuta haya unatumia kutia kidogo kwenye uji mwepesi au maziwa freshi kunywa na kupaka mwili mzima. Wengi malighafi hizi zimewasaidia na wamezirejesha afya zao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Hatuwezi kueleza matatizo yote na hatuwezi kueleza dawa zote, lakini kwa tatizo lolote lilokusibu, iwe kwenye afya yako au katika nyanja nyingine za kimaisha, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo. Unaweza kufanyiwa visomo ukiwa huko huko kwa idadi ya jina lako na idadi ya jina la mama yako. Tunaweza tukakuagizia dawa mahala ulipo mpaka hata nje ya nchi, alimuradi tu huduma ya DHL iwe inapatikana. Ndani ya Tanzania ni rahisi mno. Nje ya nchi tunatumia DHL na wengi tunawafanyia hivyo kwa uaminifu mkubwa, kwa uadilifu mkubwa, na wanafanikiwa na wanarejesha shukurani zao. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilinde afya zetu, ayalinde maisha yetu na ajalie kabuli mara tunapotumia tiba ili tuweze kupona. Tukutane katika kipindi kingine. Wallahu wali tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.